Jambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni China imesisitiza kwamba ipo tayari kwa ajili ya kuonyesha uhusiano wa karibu na mtazamo wa mbele wa kuitetea Iran na kutekeleza kikamilifu makubaliano ya ushirikiano wa miaka 25. China kupitia rais wake Xi Jinping ambaye amekutana na rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesisitiza kwamba sasa nchi hiyo itaendelea kuihakikishia Iran kwamba itaisaidia katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na za kiuchumi na hata za kiulinzi. Inadaiwa kwamba katika vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel, inadaiwa pia kwamba China ilitoa mchango fulani ambao haukutajwa moja kwa moja. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian na mwenzake wa China Xi Jinping walifanya mkutano huko Beijing siku ya jana ya Jumanne ya Septemba 2. Akiwasilisha salamu za dhati za kiongozi muadham wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei, Rais Masoud Pezeshkian alipongeza uwenyekiti wa China uliofanikiwa wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai na kuashiria uungaji mkono wa Iran kwa mafanikio ya Beijing. Lakini pia ameeleza kuunga mkono kwa Teheran kwa mpango wa Xi juu ya mageuzi ya utawala wa kimataifa, akisisitiza kwamba Iran imedhamiria kuzidisha uhusiano na China kwa hali yoyote ile, ambapo Pezeshkian alikosoa Marekani kwa kufuata siasa za upande mmoja kupitia uchokozi dhidi ya mataifa mengine. Xi Jinping alimwambia Rais Masoud Pezeshkian wala siwe na wasiwasi katika nyakati hizi, kwani China ipo tayari na imejipanga kwa ajili ya kuonyesha uhusiano wa dhati kati yake na Iran, miongoni mwa mataifa ambayo ni wanachama katika BRICS, lakini pia katika SCO. Rais wa China Bwana Xi amesema kwamba katika kipindi ambacho Iran inapaswa kuwa na uhakika ni katika kipindi hiki, hasa katika uchumi wake na katika ulinzi wake. Pezeshkian amemhakikishia Xi Jinping kwamba China inaweza kutegemea Iran kama mshirika thabiti na wa kutegemewa, na kuongeza kuwa lengo kuu la Jamhuri ya Kiislamu ni kukuza amani na utulivu katika eneo na kupinga uonevu wowote ambao utafanywa na ama Israel ama mataifa mengine katika ulimwengu, lakini pia uchokozi na misimamo ya upande mmoja. Rais wa Iran amesisitiza utayarifu wa Teheran kwa mujibu wa sera ya kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran katika kupanua ushirikiano na China katika nyanja zote, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa kivitendo wa makubaliano ya ushirikiano wa miaka 25. Na ameelezea pia Iran kufanya kazi na China katika ujenzi wa reli ya kasi na barabara kuu, akionyesha uwezekano mkubwa wa ushirikiano. Rais Xi kwa upande mwingine alisisitiza utayari wa China kuimarisha uhusiano na Iran katika mtazamo wa mbele, akisema pande hizo mbili zinaweza kuharakisha utekelezaji wa makubaliano ya awali ikiwa ni pamoja na yaliyofikiwa katika mkutano wao huko Kazan na kupanua ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Xi alitaja mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran kama ukiukwaji wa wazi wa kisheria za kimataifa, akisisitiza kwamba nguvu sio suluhu ya matatizo. Alisisitiza tena hadhi ya Iran kama mshirika wa kimkakati wa China, akitoa wito wa ushirikiano wa dhati ndani ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai na ile ya BRICS ili kukabiliana na msimamo wa upande mmoja. Akitambua haki halali ya Iran ya kupata nishati ya nyuklia kwa njia ya amani, kiongozi huyo wa China alisema licha ya vikwazo vya Marekani na Magharibi, China imedumisha njia za ushirikiano na Iran na bado iko tayari kupanua uhusiano kwa msingi wa faida, hasa katika miradi ya mawasiliano. Ameongeza kuwa kama ilivyoelezwa katika mkutano wa kilele wa Shanghai Plus SCO Plus siku moja kabla, mataifa yote yanastahili heshima na juhudi za kuleta amani na utulivu katika eneo hilo lazima ziungwe mkono. Endelea kutufuatilia mtazamaji, la nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwengu.